This is now the couple I'm talking about. Hey, huyu boy na si amebeg love. Hey.
Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So, if it's your first time to come across this face, please consider subscribing, hitting the notification bell so that anytime I do upload, you'll be among my first notification. And if even don't forget to like this video, comment down below what you think about the video, and then don't forget to share my content. Please share, share, share to your family members, to your, yani anyone close to you, your friends, your relatives, and hadi kwa mitandao bana. Share, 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 share. Okay? And that will make my channel grow. And by the way, itakuwa poa cause hautumii anything by the way to do all those things. You are not going to be charged, okay, for doing that, okay? So make sure you hit that subscribe button, hit the notification bell. Yeah, okay, today it's a new day with a new set of udaku. Nasikia venye naisema, so you just know ni ya moto, okay? Niko na kahoma kidogo kanasumbua koo. He, sijui hadi nitaimaliza maliza aje hii homa. Sijui nini inaweza kuwa mbaya na mimi, na hakuna ati baridi. In fact kuna joto mbaya, but I don't know what is wrong with my kauko hapa, my kako. Sikia venye na okay. Nasikia koo kuna vile nasikia vibaya. Guys, pray for me I get recovered. Sikia na yeye yule mwingine nakohoa hapa kando yangu. Unasikia venye naongea, si uko sawa vile. So make sure you subscribe cause hey, I say we are on road to 5K, but road to 10K, okay? Road to 10K subscribers. And I know inawezekana cause most of you are watching but you have not subscribed yet. Why? Why not? It's just free. You just need to subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Okay? Yes. Okay. Today nimewaletea udaku ya moto. Unajua mbona nacheka? Kwa sababu anyway, down to what we have come here to do, okay? Yeah. Unasikia venye niko na homa mbaya? We, nasikia vibaya, si ya pua, ni yako. He. Sijui kama ushaikuwa na homa kama hilo na uliitreat aje. Let me know please. Okay? Yeah. Today I have come across this couple yenye it's between Brian and Nafta. Nafta. Ngoja tu tuseme Ganasha. Yeah. They have been sanitized by the Pluto and aki mkisikia sauti yangu si mzuri sana, msinikujie kwa comments, okay? Okay. Sorry. I have come across this couple. They have Dated for one whole year and ushaisikia mtu amerudia ex wake? Hey, this is hey. Hii ni ngori bana. Hey, unawezaje rudia ex wako? Na wengine wetu hata hatutakagi kusikia hata wakitajwa. Hey. Okay. Now, since they have dated for one whole year, tunajua yes, of course kuna challenges, sikatai, but si ile ati challenge yenye inaweza tuma hadi urudie ex wako. That is nonsense bana. Siwezi. Hata nikiweza kuwa nimekosa, heri kukaa single bana. Heri nikae single instead ya kukaa na ex. Now, here comes. Kumbe the guy hajakuwa akimcheza. Yani the guy said ati ye, by the way, turudi kidogo hapo. Guy ni MC and also a boda boda rider, okay? And the girl here, hey, nakwambia kudate student ni kazi. Ni student wa kampo fulani, sitataja, and they met one year back, then wamekuwa yani waki ni nini sasa huyu naye anataka ngoja kidogo kidogo ni mtole. Now they have been dating for the whole year. Alafu unaona guy amekuwa akijituma, ni wale watu wa kujituma, si nimekwambia ni MC na at the same time ni boda boda rider, so amekuwa akijituma kivyake, okay? And to satisfy a student ni kazi, cause oh, mara oh nywele, mara oh sijui nini hao, but hiyo yote si kazi. But kuna ile kitu yenye inakutumaga kufanya hivyo. Unapata unaweza kuwa ukifanyia mtu vitu because he or she is loyal to you. Sasa huyu msee na yeye ni nini mbaya? Hey, atatusumbua hadi lini huyu? So ni unaweza fanyia mtu kama ni loyal kwako. Now kumbe huyu dem amekuwa akimcheza na ex wake. He, maneno haya, amekuwa akimcheza na ex wake. Eh? Kumbe yani hata the same day wanasanitiziwa. Kumbe amekuwa kutoka kwa ex wake. So here comes. Alipigiwa simu, waliongea through call. Now the girl akaambia ex wake hana fare, so akamwambia nitumie 100 ndo nipate fare, okay? Nitumie 100 ndo nipate fare. So akamtumia. He, and they met. Ati they met, they meet. Na saa hizo alienda, alitumiwa fare na akaenda the same day, wakameet na huyu boyfriend wake, ndo wakapatana wakasanitiziwa. Now after kusanitiziwa nini na nini, simu ya dem nayo ikapatwa na maneno, oh, kumbe amekuwa akituma pia picha mbaya mbaya za mwili yake. Now unawezaje sema una flirt na mmekuwa pamoja the same same day?
Kumbe hata sio siku ya kwanza. They have been meeting, meeting, meeting all through. Alafu you come to tell us, ati una flirt. Is that flirting, my guys? Wadau, is that flirting or cheating? You know, when you come to nini to when it comes to flirting, inakuwa na difference. Yes, inakuwa na difference between flirting and cheating. Someone to write the difference in the comment section, because I know iko na difference. Okay, now kumbe amekuwa pia akituma nudes, yeah? Na ana claim kwa huyu boy wake ati she still loves him. How is that possible? Inawezaje kuwa possible ati unapenda mtu na bado umeshakuwa na ex wako? Ni kama mmesharudiana na ex wako. Kumaanisha ulikuwa unachezea huyu boy mwenye mko na yeye. Eh? Now, he, 2024 nayo. He, now hapa ndipo amekuja kujua kumbe dem hampendi, na amesema tu hadharani, sikupendi, I'm done, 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 totally done. And now boy alikuwa na beg ati sijui, oh, ninakupenda nini, nime waste. Hiyo ku waste itabidi tu jieke juu dem hakutaki, dem hakutaki. Now for the boys, for the men, don't beg for love. If someone loves you, loves you. Kama mtu anakupenda na anakupenda, na kama hakupendi basi jiondoe kwa hesabu. Yeah, that is what it is. As long as mtu ameshakwambia sikutaki, now we jipe tu shughuli. Men, kuna wengi wenye wanataka watu, lakini bado sioni ikiwa fair at all. Mbona sasa hukumwambia mapema? Mbona hukumwambia haumpendi ndo akayage akijua enyewe niko out of the topic? Reason. Reasoning. Unajua kuna zile sign unaonyeshagwa before hata ifike hata kujua haupendwi. Kuna zile signs. Hii ukishaonyeshwa, you know automatically the love is gone. Gone and gone, okay? Don't beg for love. Na love inajiretaga yenyewe, okay? Kwa hivyo usibegie mtu akupende. Kama hupendwi, hupendwi. Na kama mtu anakupenda, itajionyeshana. I've still nitapost hizo nini, nita attach hizo nini za screenshots za hao wenyewe. He. Lakini boy nimemhurumia tu sana. Baba, acha kutupatupa vitu. Baba, mbona unatupatupa vitu? Okay. Boy nimemhurumia sana cause amekuwa akijituma sana. Amekuwa akijituma. Na si you know venye mademu anakuwa na mahitaji hitaji mingi. But amekuwa akijitoa mhanga. We baba we, usifanye hivyo vitu. Okay. Now, since hampendi, who are we?
Tukataane. Nao ni hivyo, wameachana tu hivyo, break up tu. Aki, I'm really sorry to you, Brian. Boy. Hii life haitaki kuforce things. Eh? Maybe you have never, yani, you are never met be. Kama huku ndipo huyo girl. Just stop begging for love. Now, it's gone and it's gone forever. Okay. Now, for those who have joined lately, please subscribe, like this video, drop a comment, tell me what you think about my video, and don't forget to share, like, comment. Yani, just we grow together, okay? I'm out. Bye bye. See you on my next video.